Kizungumkuti kilichopo kwenye tume imeitwa Tume Huru ya Uchaguzi, na walichokifanya CCM ni kuibadilisha jina. Yaani kana kwamba watu wote walikuwa wapumbavu, waliokwenda kutoa maoni yao, waliokwenda kutoa ule msingi wa kukutana na kusema sasa tuwe na sheria ya tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Wao wakataka kwa sababu wasema inachoonekana kinachokosekana kwenye tume ile ni jina tu. Wakaenda kubadilisha jina, wanaita sasa Tume Huru ya Uchaguzi, lakini watu ni wale wale. CCM kwenye sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi, sheria inasema Tume Huru ya Uchaguzi inatakiwa isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye bajeti sasa hivi TAMISEMI ndio wana fungu la kusimamia uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sana ya kufanya kutokea hapa kwenda mbele, kwa sababu kuna kiza kwenye demokrasia ya nchi yetu. Lakini jambo la tatu, tunao wajibu wa kujenga chama chetu kwa wivu mkubwa na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hii ni kazi yetu sote. Tunapomaliza miaka yetu hii 10, katika eneo ambalo tunakwenda kupimwa ni namna tunavyojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kujenga chama chetu. Na ni muhimu sana tuelewe kuwa tukiwa na chama imara, tukijenga chama chetu imara, wanachama wetu wakawa wanajua wajibu wao, viongozi wakatimiza wajibu wao, hapa Dar es Salaam itatupatia katiba mpya. Dar es Salaam itatupatia katiba. Mimi nawaambia wana Dar es Salaam, tukiweza kujenga chama imara Dar es Salaam, tukawa na matawi imara Dar es Salaam, tukawa na kata imara Dar es Salaam, tukawa na majimbo imara Dar es Salaam, Dar es Salaam ACT WAZALENDO italeta katiba mpya. Kwa hiyo twendeni tukajenge chama chetu.